Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku yetu njema ambayo Mungu wa mbinguni ametupa kibali cha kuwepo mahali hapa wasaa huu kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu. Na leo nitakuwa ninazungumza kwa habari ya kiongozi wa kiroho na aina za watu anaowaongoza. Kiongozi wa kiroho na aina ya watu anaowaongoza. Kiongozi ni mtu wa namna gani? Nasema kwamba kiongozi ni mtu anayetoa mwelekeo watu wapi waelekee. Kiongozi ni mtu anayeonyesha njia, anayesimama kwa ajili ya wengine na kuwaelekeza wapite wapi. Ndugu zangu, kiongozi wa kiroho ni tofauti na viongozi wengine wa kiserikali ama viongozi wengine kwenye makampuni, viwandani na kadhalika. Kwa sababu kiongozi wa kiroho anadili zaidi na mambo ya rohoni. Sasa aina ya watu wanaowaongoza, hapa kuna aina nyingi za watu ambao anawaongoza, na ndio ninatamani tuwaangalie zaidi siku ya leo. Inawezekana ni kiongozi, wewe ni askofu, inawezekana ni mchungaji, kiongozi wa idara kanisani. Kuna aina za watu ndani ya kanisa ambao unafika hatua unawaongoza. Kwa lazima ufike hatua uwaelewe ni watu wa namna gani, na wenyewe pia waelewe ni watu wa namna gani. Waumini wa Kikristo wajielewe, wawapo kanisani, wewe ni muumini wa namna gani? Tutaenda kuangalia maeneo kama manne, aina nne za watu, aina kama nne, aina tano. Tutakuwa tunaangalia aina tano za watu, aina tano za watu siku ya leo. Ziko aina nyingi, lakini tutaangalia aina tano. Naomba sasa tusome kwenye andiko letu kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 13 mstari ule wa 47 hadi mstari ule wa 50. Biblia inasema hivi: tena ufalme wa mbinguni umefanana na juya lililotupwa baharini, likakusanya samaki wa kila namna. Hata lilipojaa, walilivuta pwani, wakaketi, wakakusanya walio wema vyomboni, bali walio wabaya wakawatupa. Ndivyo itakavyokuwa katika mwisho wa dunia. Malaika watatokea, watawatenga waovu mbali na wenye haki, na kuwatupa katika tanuru ya moto. Ndiko kutakako kuwako kilio na kusaga meno. Ndugu zangu, tumeona kwa habari ya mfano huu ambao Yesu aliutoa ya kwamba ufalme wa mbinguni unafananishwa na juya. Ufalme wa mbinguni unafananishwa na juya ambalo liko baharini. Mvuvi anaenda na anavua samaki wengi. Sasa mle ndani kwenye lile juya huwa hapakosi uchafu mle, hapakosi samaki, hapakosi wasio samaki. Takuta kuna vitu vya ajabu mno mle ndani. Sasa yeye wakati anavua alitoka nao wote akijua ni samaki, lakini wakati anachambua akagundua kumbe wengine sio samaki, wamo mle ndani. Vivyo hivyo tunafananisha mfano huu wa juya na kanisa. Sio wote walio ndani ya ufalme unaoonekana ni wana wa kweli wa Mungu. Kuwepo kwa makanisa na mashirika ya Kikristo si sawa na kuwepo kwa watu wa kweli wa Mungu Ambao wanajumuisha waamini wote waishio katika imani na haki ya kweli. Maana yake sio wote ambao wako ndani ya kanisa tunasema kwamba ni waumini wa kweli wa Kristo. Ngoja uone, hebu ngoja tukaone, tukaangalie aina ya kwanza ya waumini ndani ya kanisa. Aina ya kwanza kabisa tunaweza tukasema ni aina ya Haruni na Huri. Haruni na Huri, Biblia inazungumza kwenye kitabu cha Kutoka 17 mstari ule wa 8 hadi mstari wa 13 ya kwamba kulikuwako na vita ya Waisrael na Waamaleki. Biblia inasema hivi ya kwamba Musa wakati yuko na kikosi kile akinyosha mikono yake juu, wana wa Israeli walikuwa wakishinda vita, wakiwapiga Waamaleki wale. Lakini mikono ya Musa ikiishiwa nguvu, Biblia inasema hivi ya kwamba mikono ile ikiishiwa nguvu, akiishusha chini, Waamaleki wanashinda vita, yaani Waisraeli walikuwa wakipigwa. Nisikilize, Biblia inasema hivi ya kwamba watu hawa wawili Haruni pamoja na Huri wakagundua kuna tatizo Musa anaposhusha mikono yake. Wakagundua kumbe Musa akishusha mikono tunapigwa, lakini mikono yake ikiinuliwa juu, kinachotokea ni kwamba vita hii tunashinda. Biblia inasema hivi ya kwamba Haruni akaenda akainyanyua mikono ya Musa, yeye pamoja na Huri. Kitendo cha kuinyanyua na kumsaidia Musa kumtegemeza, Biblia inasema hivi ya kwamba wakawa Waisraeli wanaishinda ile vita. Kwa neema ya Mungu vita ile wakaishinda, lakini siri walioigundua ni pale tu walipoamua kwenda kuitegemeza mikono ya Musa. Nisikilize, aina hii ya Haruni na Huri, aina hii tunasema hivi ya kwamba ni aina ya watu wanaotegemeza huduma ya kiongozi ndani ya kanisa. Na watu hawa wanaotegemeza huduma ya kiongozi ndani ya kanisa mara nyingi huwa wanapigwa vita sana ili waweze kuanguka, ili kiongozi yule awe dhaifu. Nataka nikuambie kiongozi ambaye unanitazama hata saa hii, kuna watu wanasimama na wewe kukutegemeza. Wale watu waombee masaa mengi kuliko mtu ambaye hakutegemezi. Kwa nini? Kwa sababu adui anajua akimpiga huyo ambaye anakutegemeza, basi tayari wewe utaishiwa nguvu. Nataka niseme hivi, aina hii ya Haruni na Huri ni aina ya watu wanaotegemeza. Sasa ndani ya kanisa, watu wanaotegemeza siku za leo, kwenye kanisa la leo tunasema ni watu wa namna gani? Ni watu ambao wanategemeza huduma ya kiongozi wao, huduma ya mchungaji wao kwa njia ya maombi. Wanafika mahali wanafunga na kuomba, wanalia mbele za Mungu kuiombea huduma ya kiongozi ambaye yuko mbele yao. Na huduma hiyo kamwe haiwezi kufa na wala haiwezi kupungua nguvu. Kwa nini? Kwa sababu wapo watu ambao wamekutegemeza. Kuna watu wanategemeza kwa njia ya maombi, na mwingine anategemeza kwa njia ya kutoa vitu vyake, mali zake, fedha zake. Anaitegemeza huduma ya kiongozi wake, ya mchungaji wake, ya askofu wake. Kwa nini anaitegemeza? Kwa sababu anaelewa yeye anapoitegemeza ile huduma tayari kwake ni baraka. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuambie hivi ya kwamba kuna vita vinapiganwa, lakini hakuna vita vinavyopiganwa kwa viwango vikubwa kama vita anavyopigwa yule anayetegemeza. Haina maana ya kwamba unavyotegemeza uogope sasa kwa sababu kuna vita. Hapana, wala usiogope, endelea kutegemeza kwa sababu hiyo ndiyo huduma yako. Tegemeza kwa maombi, Nunua nguo kwa ajili ya kiongozi wako, mvalishe apendeze vizuri, mlishe chakula ale vizuri, pelekee fedha, mtegemeze kiongozi wako kwa viwango vikubwa. Na Biblia inazungumza ya kwamba mtu kama huyo atapata thawabu mbele za Mungu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Hiyo ni aina ya kwanza ya waumini au watu unaowaongoza ndani ya kanisa. Na ni vizuri kiongozi ukajua ni watu wa namna gani ambao wanakutegemeza kwa njia ya maombi. Hiyo ni moja. Lakini mbili, ni vizuri wewe ambaye uko kanisani kuelewa kwamba wewe una nafasi gani. Je, ni unategemeza au wewe ni mtu wa namna gani? Nataka sasa twende aina ya pili ya watu ambao kiongozi anawaongoza ndani ya kanisa. Aina ya pili ni aina ya mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Yethro. Yethro alikuwa ni mkwewe na Musa. Musa alioa Midiani mmoja aliyekuwa anaitwa Spora, akazaa naye watoto. Biblia inazungumza ya kwamba huyo Spora baba yake alikuwa anaitwa Yethro. Lakini katika maongozi ya Musa aliyowaongoza wana wa Israeli, Biblia inasema hivi ya kwamba siku moja huyu Yethro akaona jinsi ambavyo Musa analemewa kwenye uongozi wake, kwa sababu wana wa Israeli walivyokuwa wanagombana, wanapeleka kesi zote kwa Musa, hakuna muamuzi mwingine zaidi ya Musa. Wanaleteana shida za kifamilia, zote zinaenda kwa Musa. Wanaleteana shida wao kwa wao huko, wanaletana tena, wanapelekana kwa Musa. Biblia inasema hivi ya kwamba Yethro akaliona lile tatizo ya kwamba Musa anachoka sana, mpaka anafika hatua sasa wakati mwingine hana hata muda na Mungu, muda mwingi ni kuamua kesi. Yethro akatoka huko na hekima zake, akamfuata Musa, akamwambia Musa, nisikilize, tafuta watu wenye hekima, wenye roho wa Mungu katikati ya watu hawa, uwaweke kwa mamia, kwa makumi, na wafike mahali wakusaidie kwenye kazi yako. Sio mambo yote uyaamue, mengine wayaamue huko na yaishie huko. Biblia inazungumza kwenye kitabu cha Kutoka 18 mstari wa 14 hadi mstari wa 27 ya kwamba Musa akashauriwa aweze kuwatafuta watu wenye hekima, wenye roho wa Mungu, wasiopenda fedha za aibu, maana yake rushwa, ambao watafika mahali wataamua kila kitu kwa haki. Biblia inazungumza inasema hivi ya kwamba Musa akausikiliza ule ushauri. Maana yake aina hii ya Yethro ni aina ya mtu ambaye ni mshauri, mtu anayemshauri kiongozi pale anapoona kiongozi anaangamia, badala ya kumwacha tu aangamie, badala ya kumsema vibaya, badala ya kumteta, yeye aliamua kumsaidia kwa namna ya kumshauri. Nisikilize kiongozi, mchungaji, kiongozi wa idara mbalimbali ndani ya kanisa, askofu, elewa kuna watu ni washauri unawaongoza, lakini ni washauri wazuri sana kwenye maisha yako na uongozi wako. Ni vizuri kuwatambua watu hao ni akina nani ambao wana hiyo huduma na neema hiyo ya kumshauri mtu, hasa pale anapoona kabisa ya kwamba huku anakoelekea sio pazuri. Na wewe kiongozi, ni vizuri kukubali ushauri, kuupima ushauri, kuuangalia ushauri kwamba hapo unaponipeleka ushauri huu, je, ni mzuri? Na ushauri huu, je, kuna mahali ninaenda? Kama unaona kuna mahali unaelekea, ufuate huo ushauri. Na wewe ambaye umeshajigundua ni aina ya Yethro ndani ya kanisa, ni vizuri umuombe Mungu ili akupe hekima hata namna ya kupeleka ushauri wako kwa kiongozi wako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Na hii itakusaidia sana kwenye maisha yako, na Mungu atakubariki sana, kwa sababu pale ambapo huenda kiongozi ndani ya muda wa miaka 3 angekufa kwa sababu ya changamoto ambazo zilikuwa zinamkabili, lakini kwa ushauri wako tayari atawafaa watu hata miaka 10 ijayo. Mungu akupe hiyo neema, na ni maombi yangu kwa Mungu, kwa wewe ambaye unaongozwa, yaani ni mshirika kanisani na unajua una kiongozi wako juu yako, una hii roho ya Yethro, ni vizuri ukaendelea kuitumia vizuri, na ni maombi yangu kwamba uitumie bila hata kupandisha mabega. Biblia inasema hivi ya kwamba Yethro akautoa huo ushauri na Musa akaufanyia kazi, na kwa kweli naamini kabisa ya kwamba Musa alienjoy sana kwenye uongozi wake. Jina la Bwana libarikiwe. Aina ya tatu ni aina ya Miriam na Haruni. Miriam na Haruni. Ukisoma kwenye kitabu cha Hesabu sura ya 12 mstari wa kwanza hadi mstari wa 10. Hapa tunaona ya kwamba Musa alioa mtu ambaye sio wa kabila lake. Miriamu na Haruni wakaanza kunong'ona ya kwamba ina maana hakuona huku kwetu mwanamke ambaye atamfaa mpaka aje akachukue mataifa mengine, watu wengine, watu wasio wa kabila letu. Wakaanza kulalamika, wakaanza kuleta shida. Lakini tukumbuke pia ya kwamba wakati Musa anamchukua Sipora, Mungu aliona kwamba anamchukua Sipora, na kipindi hicho Musa alikuwa bado sio kiongozi, na Mungu anakuja kuongea na Musa. Tayari Musa alikuwa ameshaoa, ana mke wake ambao sio wa kabila lake, na Mungu alinyamaza kimya. Leo Musa amekuwa ni kiongozi, amerudi tena anawakomboa wana wa Israeli. Musa yuko na mke wake, lakini Miriamu hajaona nini? Hajaona kwa nini Mungu alinyamaza. Yeye aliendelea kuongea maneno ya ajabu, akaendelea kulaumu yeye na Haruni. Biblia inasema hivi ya kwamba Mungu akasikia maneno aliyokuwa anazungumza yule mwanamke Miriamu, akayazungumza mengi. Kitendo hiki kikaukasirisha moyo wa Mungu. Kitendo cha Mungu kukasirika, Miriamu akapigwa kwa ukoma. Anakuja anajishtukia namna hii, tayari ana ukoma, anatembea na ukoma, anapata shida, anahangaika, roho yake haina amani, anatengwa na watu, anaenda kufungiwa huko. Nisikilizeni, aina ya watu hawa hata leo makanisani pia hatuwakosi. Wanaona kuna changamoto kwa kiongozi, wanaanza kuteta, wanaanza kumsimanga, wanaanza kumsema vibaya. Ndugu zanguni, nisikilizeni, kuna mambo mengine unapaswa unyamaze, na kinywa chako kisiwe chepesi kumsema kiongozi vibaya. Huyu Miriamu kilichomkuta ni ukoma ambao umemletea shida kubwa sana. Akafika mahali akatengwa na watu, akaenda kufungiwa. Kama unavyoelewa, watu wenye ukoma wanafungiwa mahali pao penye wenyewe, wanafungiwa mahali ambapo hawaonani na watu wengine. Watu hawa wenye ukoma. Kwenye taifa letu ama dunia ya siku za leo, tumeona kuna ugonjwa huu wa COVID-19 ambao uliingia ukasumbua watu sana, ugonjwa huu, na watu kweli walitengwa. Ndicho alichofanywa Miriamu, akatengwa na watu. Na jambo hili, watu hawa wa aina hii huwa wana tabia ya kujifananisha na kiongozi, yaani wanajiona wao ni zaidi ya kiongozi. Kwa hiyo wanazungumza Utazani yeye haelewi kwamba anazungumza juu ya kiongozi wake. Wanajiona wao wana upako kuliko hata huyo kiongozi mwenyewe. Tatizo ambalo ni kubwa sana. Tatizo ambalo ni kubwa sana. Tatizo ambalo ni kubwa sana. Ana upako kuliko kiongozi wake. Una nguvu ya Mungu kuliko kiongozi wako. Ni kweli unaweza ukawa nayo, lakini kuna mafuta yaliyozidi kwa yule kiongozi. Ni kweli unaweza kuhubiri hata baba yako wa kiroho umemshinda. Ni kweli, lakini ukumbuke yeye ana fimbo ya kukuchunga wewe na kukurudisha. Hata kama ukitoka nje ya fensi anakuchapa na ile fimbo yake, anakurudisha kundini. Lakini wewe hiyo fimbo huna. Kwa kiongozi aliyo juu yako ni vizuri kuelewa, sio vizuri kumsema vibaya. Watu hawa wana tabia ya kumsema vibaya kiongozi ambaye anasimama juu yao. Ni vizuri kuelewa kiongozi wako amewekwa pale na Mungu. Kazi yako wewe ulionayo ni kumwombea, sio kumsema vibaya, maana hujamweka wewe pale. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini aina nyingine ya nne ni aina ya Gehazi. Aina ya nne ni aina ya mtu kama Gehazi. Gehazi tunamsoma kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 5. Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa 20 hadi mstari wa 27. Biblia inazungumza ya kwamba Gehazi alikuwa ni mtumishi wa Elisha. Gehazi alikuwa ni mtumishi wa Elisha. Akafika mahali akafanya jambo baya sana. Siku moja akaja jamaa mmoja hivi, alikuwa jemadari wa majeshi. Yule ndugu amekuja anataka aponywe ukoma wake. Kitendo cha kuja kwamba aponywe ukoma wake, akaambiwa akaoge mara 7. Akaenda kuoga, akarudi, akajichovya baharini mara 7, ameenda amejichovya mara 7, amerudi. Anarudi, anakuja, ukoma wake umemuondoka. Anataka apeleke sadaka zake kwa Elisha. Ndugu zanguni, Elisha akamwambia, hapana, sadaka zako sitachukua. Gehazi alipoona zile sadaka zinaenda, alipoona zile zawadi za Elisha zinaenda, yeye tamaa ikamkamata, akamkimbilia. Alipofika akamwambia, nimeambiwa unipe hizo. Watu wa aina hii wapo, watu wenye tamaa ya fedha, watu wenye tamaa ya mali na fedha ndani ya kanisa. Anatamani hata kuchukua vitu vilivyoko vya thamani vya kanisa aviuze, apeleke hata nyumbani kwake. Akiwa hana chochote kwenye maisha yake hakuna shida. Akiwa hana chochote hamna neno. Hata kumwabudu Mungu anamwabudu Mungu. Nashangaa anakuja ibadani kila siku, anaomba, anafanya nini? Siku amefanikiwa, hataki tena kukaa hata kanisani, hataki tena ibada, anatoroka ibada. Anafika hatua anakuambia, mimi Bwana nina mambo yangu, niache, nina mambo yangu. Lakini kabla hajafanikiwa, huyu mtu alikuwa anampenda sana Mungu. Hata Gehazi kabla hajaona zile mali alikuwa yuko karibu sana na Elisha, lakini baada ya kuziona akafika mahali moyoni mwake akaingiwa na roho ya udanganyifu, roho ya tamaa ya mali, akazikimbilia mali, akamwacha Elisha ametulia ndani. Ndugu zanguni, hii ni mbaya, ni mbaya sana. Kipata fedha vikao haviishi, vikao haviishi. Kwa nini? Kwa sababu umefanikiwa tayari, unaanza kufuatilia. Mimi nilitoa fungu la 10 milioni 1, mbona sioni mabadiliko ndani ya kanisa? Hivi ilienda wapi? Ilienda wapi?
Na utashangaa watu hawa wenye tamaa hawa ya mali, hata ndani ya kanisa anafika mahali hata mali zake hatoi vizuri mbele za Mungu. Kile kilicho cha Mungu yeye anakimbia nacho, hataki kufanya. Nataka nikuambie, hii nayo ni aina ya watu walioko pia ndani ya kanisa. Huenda ni wewe. Ni maombi yangu katika jina la Bwana, Bwana akubadilishe ili ufike mbinguni. Aina nyingine ya tano ni aina ya Sanbalat na Tobia. Sanbalat na Tobia. Sanbalat na Tobia. Na hii iko kwenye Nehemia 4. Nehemia 1. Nehemia ile sura ya kwanza mstari wa 4 hadi mstari wa 23. Nehemia sura ya kwanza mstari wa 4 hadi wa 23. Aina ya Sanbalat na Tobia. Watu hawa ni watu ambao wana roho ya kukatisha watu wengine tamaa. Hata kama unafanya jambo zuri vipi, anakuja huko anakuambia hilo haliwezekani, wewe ndio wakufanya hilo, haliwezekani, hili haliwezekani. Kwa hiyo unaanza kukata tamaa. Alifika mahali akafanya fulani, akafanya fulani, akashindwa, wewe utawezaje? Hii ni aina ya watu wapo, na kweli walimkatisha tamaa Nehemia wakati anaujenga ule ukuta, wakati anaujenga ukuta wa Yerusalemu walimkatisha tamaa, wakamwambia ukuta huo unaoujenga hata ndege wa angani akija akisimama huo ukuta unaporomoka. Lakini Biblia inazungumza, inasema hivi, Nehemia akawaambia wenzake ya kwamba tujitie nguvu, hapaanguki ukuta hapa, Mungu yuko upande wetu. Ndugu zanguni, watu wanaokatisha tamaa wapo ndani ya kanisa, wapo wanakukatisha tamaa, wakiona unaimba vizuri wanakukatisha tamaa, mara wanune ovyo ovyo, hawana mpango. Fika hatua wanakuona unafanya vizuri ndani ya kanisa, unafanya vizuri kwenye uongozi wako, unafanya vizuri kwenye majukumu yako, unatimiza vizuri malengo yako, wanaanza kukukatisha tamaa, wanaanza kusimama kukukatisha tamaa, kukupinga, wanapinga kile unachokifanya. Hii nayo ni aina ya watu wako kanisani. Lazima kiongozi unayenisikiliza, unayewaongoza watu uelewe kama aina hii ya Sanbalat na Tobia unao, lazima uwe mtu wa maombi sana, ili hii nguvu yao walionayo iweze kushindwa. Lakini uwe na msimamo mkali juu ya kile ulichokianzisha. Kwa nini? Kwa sababu akina Sanbalat na Tobia hawako mbali, na wenyewe wako hapo hapo kwenye kundi hilo hilo na watu hao hao, na wengine ni watu unaowaamini sana. Unashangaa tayari wameshainuka na tayari wameshakupinga na wala hawataki tena kile kitu kukifanya. Nakumbuka kuna mmoja alifika hatua mchungaji wake anajenga kanisa, akamwambia mchungaji, wewe kanisa hili